Hali ya ulinzi na usalama ndani ya nchi yetu ni shwari. Uhalifu mkubwa na mdogo unaendelea kudhibitiwa kupitia mikakati ambayo imebuniwa na inayoendelea kutekelezwa kwa kushirikiana na wananchi na wadau wengine katika kuzuia uhalifu wa kijinai na ajali za barabarani. Mikakati hii lengo lake ni kuhakikisha tunakuwa tayari wakati wote, yani proactive, kuzuia uhalifu usitokee na kuleta madhara makubwa. Aidha, katika kuelekea sikukuu za mwisho wa mwaka, Jeshi la Polisi linapenda kujulisha kuwa limeweka mikakati ya kuhakikisha kila mkoa na kikosi wanaendelea au wanaendeleza mikakati ya kutoa elimu ya kuzuia uhalifu, kufanya misako na operation za kuwakamata wale wote watakaovunja sheria kwa kutenda uhalifu wa kijinai au kuvunja sheria za usalama barabarani. Pia Jeshi la Polisi lingependa kutoa wito au kutoa tahadhari kwa wazazi na walezi katika sikukuu hizi kutokuwaruhusu watoto kwenda kwenye maeneo ya mikusanyiko inayoruhusiwa watoto kwenda bila kuwa na mtu mzima na mwenye akili timamu kwa ajili ya kuwalinda na kuwaongoza. Pamoja na kwamba Jeshi la Polisi limejipanga vizuri, hata hivyo inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kutambua kuwa usalama unaanza na mtu mwenyewe kwanza. Mfano, kuhakikisha nyumba haziachwi bila uangalizi wowote. Aidha, kama watumia barabara wahakikishe kwamba wanaepuka vitendo vyote hatarishi kama vile mwendo kasi, kuendesha chombo cha moto ukiwa umekunywa kilevi au umetumia kilevi, kupita magari yaliyo mbele yako sehemu ambazo huwezi kuona gari linalokuja mbele yako kama vile kwenye kona na mwinuko. Pia kuepuka kuchoma matairi barabarani, kupasua chupa na kuleta vurugu badala ya kusherehekea na kushangilia kwa amani. Hili tunalisema kwa sababu uzoefu unatuonyesha inapofika mwisho wa mwaka, tarehe mpya inavyoanza, mfano itakapoanza ya 2024, watu wamekuwa na tabia ya kuchoma matairi barabarani, kupasua chupa na kuchoma matairi kwenyewe kunasababisha kuharibu barabara ambayo ni kodi yako wewe mwenyewe Mtanzania ilijenga hiyo barabara, lakini tena unaichoma moto. Mwisho, tunapenda kuwatakia Watanzania wote na wageni wote watakaokuwa ndani ya Tanzania heri ya Christmas na mwaka mpya 2024.